Naam, katika ukamilishaji wa azima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, zoezi la kuratibu anuani za makazi nchi nzima, leo viongozi wa kuratibu zoezi hili wametoa mafunzo kwa watendaji na maafisa tarafa wilayani Serengeti. Yangu majina ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Ikiwa tumekusudia kukuhabarisha, basi mafunzo hayo yaliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi wa wilaya ya Serengeti, afisa mazingira wilayani Serengeti, watendaji na maafisa tarafa katika wilaya ya Serengeti, yamelenga kutoa uelewa namna ya utekelezaji wa zoezi la anuani za makazi ambalo litakuwa na faida kubwa kwa wananchi wa Serengeti. Salia hapo na Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma.
Inasema kwamba utaratibu wa kufuata katika kutoa jina la barabara au mtaa utashirikisha wadau wote wa eneo husika, hususan wakazi wa hilo eneo. Majina hayo pia yasiwe magumu kuyatamka au yenye matamshi yasiyopendeza katika jamii. Kwa hiyo unaweza ukatafuta jina la barabara ambalo ni lisiwe gumu kutamka, lakini pia kuna majina mengine ambayo yanaleta maana zaidi ya moja. Nadhani wengine mnanielewa, kwa sababu tuna makabila aina tofauti. Unaposema hili jina labda la mtaa fulani, mwingine anapofika yeye anaona kama vile ni nini? Ni tusi. Lakini pili, utoaji wa lazima uzingatie sheria. Wakati wa utoaji wa majina ya barabara na mitaa, sheria za mamlaka za serikali za mitaa zinapaswa kuzingatiwa. Lakini pili, ukabila, udini na siasa. Kwa mapendekezo ya majina ya barabara na mitaa yaepuke yale yanayoweza kuendeleza ukabila, udini na kufanya maeneo yawe ya kisiasa. Kwa majina ya makabila, madhehebu na dini na vyama vya siasa yaepukwe kadri inavyowezekana.
Fulani ina shida. Yaani mmekubaliana kwamba hii barabara ndio inaunganisha kitongoji na kitongoji, ina shida, ukatoa mkakubaliana wote, kamati ya kitongoji si kijiji, wakakutana pale wakatoa maelekezo, mkaweka sawa, mkakubaliana barabara inaingia kwenye mfumo. Na ukumbuke hiyo barabara utakayoileta hapa lazima ingie kwenye mfumo. Kwa hiyo maelekezo haya unahitajika uende uyatoe kwa kina. Haimaanishi kwamba sisi tuko mbali, hamna, tutakuwa pamoja na nyie, lakini unahitaji kuwaelimisha watu kwa kina, ikiwezekana hata zaidi ya tunachokisema sisi hapa. Hilo la kwanza. Kwa hiyo cha kwanza ni kwenda kutoa elimu kwa hiyo kamati uliyotuletea hapa. Namba moja hiyo. Nafikiri tumesha noti yote. Maana yake kwamba ukishacha barabara moja kwa mfano wale walioko mjini, ukishacha barabara inayomuunganisha mfano seme Amos na John, ukiacha hiyo barabara maana yake unamaanisha kwamba Amos na John hawataingia kwenye mfumo wa posti code, hawatapata anwani ya makazi. Maana yake sasa ukienda yule kijana anaenda kuchukua data, akitaka kuingiza kwenye mfumo atamuallocate barabara ipi? Maana yake utakuwa umeshaiacha. Kwa hiyo zoezi hilo takiwa lifanyike kwa umakini sana, kwa kushirikisha viongozi wa hilo la kubaini barabara. Sasa wenye viti wa vitongoji ambao tayari mlishawajulisha mlipowateua, na kama ukihitaji pia usaidizi kutoka wilayani sio mbaya, maana kuna wengine wanaweza kuwa ni wabishi na namna hiyo. Wenye viti wa vitongoji, mwenyekiti wa kijiji. Sasa inategemeana na logistics yako. Unaweza kuwa unambana mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa, alafu yeye sasa anawabana wale wenye viti wa vitongoji kwa level ya vijijini. Na ukimsitiza kwamba ukiacha barabara moja, baadaye wewe ndio utatembea na yule kijana kumuelekeza hizo barabara zilivyo kulingana na majina, maana yake tutakuwa tumeshazingiza kwenye mfumo. Utakuja ukiacha barabara moja, maana yake kwamba utaacha baadhi ya wanakitongoji wako hawataingia kwenye mfumo. Kwa hiyo huwezi ukakaa mezani ukatoa idadi ya barabara, badala yake inatakiwa uende site na utembee kila barabara na ujiridhishe na hizo barabara. Kitongoji hiki barabara zake ziko 20. Barabara ya kwanza jina hilo hapo, majina yale. Maana yake majina ukishatupa sisi tunaamini kwamba ni a clear document ambayo itaingia kwenye mfumo.
Kusisitiza sana watendaji wa kata, jambo hili lina attention kubwa. Nimepewa deadline na kama mnavyoona wenzetu wanakimbia na sisi lazima tukimbie, na kama tulivyoelezwa shughuli hizi ni za kujitolea. Kamati hizi zimeundwa kuanzia level ya wilaya mpaka kule chini.
Kwenye level ya wilaya, mwenyekiti wa kamati ni DC, mkurugenzi ni katibu. Lakini sasa tunaenda huko chini kama ambavyo mmejipangana mpaka kule chini. Sisi tutatoka hapa tutakuja mpaka kwenye mtaa tujiridhishe zoezi linavyoendelea. Sasa usije ukakaa mahali unasubiri kwamba hujawezeshwa huwezi kwenda kule vijijini, lazima ufike. Angalia comments za RC hapa, anasema hatuna resources. Lazima kila mtu atumie ubunifu wake wa namna ya kufika huko. Kwa hiyo watu walikuwa wanauliza sasa hatuna mafuta tunaendaje? Anasema zoezi hili halina resources, kila mtu ajipange anafikaje huko. Kwa hiyo sisi kama kamati ya wilaya tutafika, tutajipanga, tutafika. Na wewe mtendaji ujipange, na wewe afisa tarafa ujipange, ufike kwenye kata zako. Na wewe mtendaji wa kata hakikisha unafikia vijiji vyako. Na yule wa kijiji naye atafikia mitaa yake. Tutafika mpaka mwisho, tuhakikishe zoezi hili tunalifanikisha kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote ile.
Haya ni maelekezo, sisi kisheria tunaita ni sheria ndogo. Ukiona mwongozo maanake hiyo ni sheria. Kwa kama ni sheria tukaifanyie kazi. Na kuifanyia kazi ni pale ambapo tutatekeleza na kutoa matokeo mazuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunaonekana sisi ndio tuko nyuma. Na kama tuko nyuma maanake ni pressure ya mkoa, ni pressure ya taifa, ni pressure ya wilaya. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya kazi kadiri ya maelekezo. Pale ambapo haujaelewa, tumia muda wa kutafuta kuelewa. Usiseme ngoja ni haribu haribu tu alafu tutaona mbele kwa mbele. Tusifanye hivyo. Kwa mfano mmeona wamesisitiza kwamba usisahau barabara hata moja. Kusahau barabara hiyo moja, maana yake kuna mtu umemnyima nafasi ya kutambulika kitaifa. Kwa sababu hii tunasema tunaingiza kwenye mfumo. Maana yake mtu akiwa Dar es Salaam anamtafuta mwenzake aliyeko Machochwe, anaingia tu kwenye nini? Kwenye kodi anampata. Kwa hiyo ukimnyima hiyo nafasi, maana yake umezuia mawasiliano ya yeye kupata taarifa wapi? Kwenye taifa lake ambalo ni la Tanzania. Kwa hiyo tukafanye kazi vizuri, tufanye kazi kwa uaminifu, lakini tujitahidi kufuata maelekezo na kutafuta maelekezo na kuelewa.
Mimi kwa majina naitwa Bariki Ileta, ni mratibu wa zoezi la anwani za makazi kwa wilaya Serengeti. Kwamba leo tulikuwa tuna zoezi la kuendesha mafunzo kwa watendaji wa kata pamoja na maafisa tarafa kuhusiana na namna watakavyotekeleza zoezi zima la anwani za makazi katika kata zao. Kwa tumepeana mafunzo na tumepeana muda wa utekelezaji ili kuweza kukamilisha zoezi zima la mfumo wa anwani za makazi ambalo litakuwa na faida kubwa kwa wananchi wa wilaya Serengeti. Kwa zoezi hili kwa namna tulivyowaelekeza ni kwamba linahusisha na swala la namba za nyumba, namba za barabara au mitaa pamoja na postcode ya kila kata. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba zoezi hili litakamilika kwa muda mfupi na kwa muda ambao kama wilaya tumejiwekea kwamba ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 3 tutakuwa tumekamilisha zoezi husika ili kuweza kukamilisha azma ya Rais ya kukamilisha zoezi hili kabla ya tarehe 30 mwezi wa 5.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.